Tumewaletea kitu kipya kinachoitwa Spotted. Tumeenda katika event kuangalia nani amekuja na gari gani. Je, anakuja amependeza tu, nje amepaki gari gani? Wasanii, watu maarufu na hata watu binafsi katika event anakuja na magari gani? Yes, hiyo inaitwa Spotted. Na kingine tumewaandalia leo ni kuhusiana na mfumo wa AC. Magari mengi yanasumbua mfumo wa AC. Sasa tumetenga magari matano ambayo yanasumbua AC na tutaenda kuangalia kwa mafundi mtaani wana complain kuhusiana na magari gani ambayo ni sumbufu katika mfumo wa AC. Mzigo wote huu umeandaliwa na Director Zosa. Mimi naitwa 255Jerry. Unaweza kwenda Instagram kunifollow, yani 255Jerry. Karibu katika The Gear. Moja kati ya kazi ambazo mimi sizipendi katika gari ni kazi ya AC. Unaona hii kazi ya AC, kazi moja ambayo mimi naiona complicated sana. Kwa sababu gani? Najua katika AC kuna mifumo mbalimbali. Unakuta AC ina mfumo wa umeme na ina mfumo wa ugandamizaji wa ile hewa ya ndani, yani AC refrigerant. Kuna vitu vingi sana, kuna pipe, kuna feni. Sasa unaweza kukuta kitu kimoja tu katika mfumo kibovu na mteja labda amelipia kitu kingine. Unakuta mteja amelipia AC compressor, umemfungia AC compressor, lakini baada ya muda labda feni imekufa, mteja yeye haelewi, kwa sababu mwisho wa siku ndani ya gari kiezi kimekata, wewe haelewi, anachofanya ni kurudisha gari kwako, wewe unatakiwa umrudishie hela yake au solve lile tatizo. Kumbuka wewe ulimcharge AC compressor na sasa hivi kuna tatizo la AC fan, haiwezi kuelewa yeye anataka ni nini. Sasa ni kazi ambayo binafsi naona ni ngumu sana. Nikasema leo tuje kwa mtaalam kuja kudiscuss naye masuala mawili matatu yanayohusiana na AC. Karibu sana boss Steve.
Karibu sana mzee.
Bwana Steve yupo Kijitonyama, tumekuja kumtembelea na kupata experience kuhusiana na masuala ya AC za magari. Steve, katika kazi yako ya AC, umeshawahi kukutana na challenge ambayo gari inatengeneza kila kitu lakini baada ya AC haifanyi kazi, lakini baadaye ukagundua ni kitu fulani hivi?
Vitu ni vingi sana tunakutana navyo yani. Unaweza ukalitia gari ukiangalia kwa haraka haraka ukagundua kwamba compressor ndio mbovu yani, na ukamweleza mteja, mteja akakuelewa akakwambia agizia compressor ufunge. Na sisi kwa hali ya kawaida kwa sisi mafundi saa nyingine tunakuwa tunawaonea huruma wateja kwa sababu unaweza kukuta gari labda issue ni compressor yani, lakini hizi kumwambia badilishe vitu vyote yani. Kwa hiyo utatarget kwamba bwana tubadilishe compressor. Ile compressor yenyewe ilikuwa na shida, lakini kwa muda ule ukuweza kugundua au expansion ilikuwa inazingua, ila kwa muda ule ulishindwa kugundua. Lakini mwisho wa siku unafunga, unajaza gesi, unakuta inatoa vizuri, basi unamruhusu mteja aondoke. Lakini baada ya muda unashangaa wiki mteja anakuja. Kuja kugundua ndo unakuja kugundua condenser labda ilikuwa ni mbovu, expansion nayo ilikuwa tayari ishafanya nini, ishatoka. Lakini pia ukumbuke yani compressor tunazochukua sio mpya. 80% ya compressor tunazochukua ni used yani. Kwa hiyo haiwezi kuwa na guarantee nao kwamba hii compressor ilikuwa ni nzuri au ilikuwa ni mbaya, ila tu tunachojua kwamba tukishafunga unamwambia mteja kwamba atumie, wengine arudi, wengine ndio hivyo wanarudi, lakini tunamalizana nao tu yani.
Mimi bwana, siku moja nilikuwa natengeneza Dodoma, nilikuwa natengeneza Discovery 4. Ile Discovery nimekuta ndani katika evaporator ile ilikuwa ina leakage, inavuja gas. Kwa hiyo kwa namna yoyote huwezi kuendelea kukagua paka uweze kujua kama kuna leakage katika evaporator. Yaani kuziba ile leakage kuweza kupata pressure. Nikaziba leakage. Kuja kufanya baadaye kuja kuangalia kumbe system ile leakage ikafanya uchafu wote uingie katika system. Kumbe system yote chafu. Ibidi sasa nimbadilishe system yote kuanzia condenser, compressor na kila kitu. Gari ilifanya kazi siku mbili tu. Ikabidi sasa baada ya pale, baada ya kubadilisha condenser, ilikuwa fresh baridi. Baadaye nikagundua kama system yote mbovu. Umeona? Nikabadilisha kila kitu. Kumaliza kila kitu, AC sasa haiendi ile speed inayotakiwa. Umeona? Baadaye kuja kugundua tatizo likopo kwenye panel ile panel hairuhusu umeme vizuri kuweza kuongeza AC mpaka mwisho. Ushakutana na jambo kama hilo ambalo linakuchapa lakini baadaye ukagundua kwamba hii ilikuwa tatizo ni hiki?
Jerry, hivyo vitu bana ni vingi sana.
Kila siku.
Yaani ni maisha ya kila siku ambayo ni lazima ukutane nayo na lazima uogope. Sasa hivi nimesema siku mbili yani. Mimi nilishai kufungaga ST compressor yani. Unajua kuna ST nani, kwenye AC bana kuna changamoto nyingi sana. Ukizingatia hizi compressor ambazo zinatumiaga umeme yani. Yaani changamoto yani lazima ukutane nazo. Sasa nikamshauri mteja kwamba bana, tufunge compressor ya Vitz, akanambia sawa bana. Mimi nikafunga ule compressor. Bana, huwezi amini yani. Ile gari imeondoka hapa, imefika airport yani. Chuma kimejaa mwe. Umeelewa? Kuja kugundua yani ile feni bana, kumbe ilikuwa inazunguka inaacha, inazunguka inaacha.
Na huwezi kujua kwa muda huo.
Huwezi kujua kwa sababu muda ule wakati unajaza unaona kabisa feni inazunguka. Kwa hiyo unavyotembea ndo vile vitu vinakuja kugundulika, kumbe ngoma haifungui yani. Lakini mwisho wa siku tulirekebisha ile gari na haikuwahi kurudi tena yani. Mpaka leo bado anakuja kuuza ile gari. Lakini vipimo vingine paso.
Na vingine vingine?
Ukisikia paso pasua ndio hiyo yani. Tena hasa ile ya silinda tatu. Asi zile gari sijui jamaa walikosea vipi kutengeneza yani. Huwa zinasumbua sana kwenye mfumo wa AC. Unaweza ukabadilisha system yote kabisa, yote yani ukabadilisha, lakini bado ikasumbua.
Sasa mteja akija na paso na unamwambia bana mteja tatizo.
Baada ya kugundua kwamba compressor za Passo, system ya Passo inasumbua hasa kwa hizi silinda tatu, tuliamua kuja na idea nyingine ya kufunga compressor ya Mitsubishi. Japo ina uzito fulani kwamba hata ukiwa unaendesha ni gari inaweza ikawa nzito, lakini ni bora ile ukafunga mara 10 kwamba mteja hawezi kurudi tena. Kwa hiyo yani Passo silinda tatu waga zinasumbua sana. IST ambayo inatumia gari umeme inasumbua, na ndio maana ukija kuangalia IST zote lazima utakutana zimefungwa compressor ya Vitz model. IST zote yani.
Zinasumbua sana.
Yes, zinasumbua sana. Alafu gari nyingine ambazo zinasumbua pia ni Harrier, hizi ambazo zinatumiaga umeme yani. Huwa zinasumbua sana. Na ndio maana mimi mara nyingi nawashauri sana wateja yani kwamba unapojua kabisa kwamba unatumia compressor ambayo inatumia umeme, hakikisha usiwe unazima AC, kwa sababu ile compressor ni ya umeme, muda wote inafanya kazi. Kwa hiyo unavyoiforce kuizima wakati inafanya kazi, yani kama inaizidisha nini ubovu. Kwa ile compressor ni wewe iache, tutasema ni muda yote inafanya nini? Inafanya kazi. Wewe umezima, wewe hujazima, muda wote inafanya nini? Inazunguka. Compressor ambayo unaweza ukasema kwamba bana nyinyi si washi sijui nini, ni hizi ambazo zinatumia pump hizi ambazo zinatumia ile clutch, unasikia ile
Mteja sasa hawezi kujua kama ina umeme wa kazi ya
hawezi kujua, lakini unapokutana na mteja wako unaweza ukamshauri. Kwa mfano kama jana alikuja mteja wangu ana RAV4, nikamsetia pale ikae iko poa kabisa, lakini pale pale nikamshauri, nikamwambia mimi nachokushauri usidiriki kuzima AC, kwa sababu unapodiriki kuzima AC unaisababisha hii gari yako kuiletea ugonjwa wa compressor. Na kama kweli unaipenda gari yako usizime AC, kwa sababu mwisho wa siku utanitafuta kwa ajili ya compressor. Akaambia bana, nashukuru sana kwa kunielewesha, akaondoka. Gari nyingine bana ni pia Mark X nazo waga zinatumiaga umeme yani.
Mark X ipi?
Mark X zote zote. Hii Mark X, Crown nini yani zote zinatumiaga compressor hizo. Na ndio maana mara nyingi tunashauri pia kama ikisumbua unamwangalia mteja, kama hana hela unamwambia funga ile compressor ya pump. Ukimfungia waga haisumbui. Nyingine naye Brevis yani. Brevis zinakuja matoleo mawili. Kuna compressor ambayo ni 2 na 4 wheel. Compressor ya 2 wheel inatumia pump. Naamini ya Brevis ya 2 wheel inatumia pump. Ya 4 wheel inatumia ya kama ya umeme. Kwa hiyo mara nyingi tunawashauri wafunge zile za neno za umeme. Gari nyingine
Sasa umeme huku mmeikataa katika magari mengine, lakini kwenye Brevis unaishauri itumike.
namshauri achukue ya pump.
Mnatoa
Unaweka pump kwa sababu ukiweka pump waga hii haisumbui kabisa.
ukiweka pampu manake ule umeme unafanyaje?
Ukishaweka ya pump yani unaifanyia wiring, kwa sababu asilimia kubwa ya zile za umeme zinatumia volti 6. Kwa hiyo lazima uifungie relay ili kuipa ile compressor volti 12.
Hakuna fault, hamna fault ama tatizo yote kwenye dashboard.
Hakuna, labda hiyo gari ina tatizo lenyewe, lakini kama haina tatizo waga ikatai. Yeah, haiwezi kukataa kabisa.
Kuna kipindi nilikuwa naongelea kuhusiana na recall, yani kama vile kiwanda kimetengeza kitu ambacho baadaye kikawa kina tatizo alafu vinarudishwa kiwandani kurekebishwa. Inawezekana ni default ambayo tokea kiwandani wao labda aliseti kwamba gari ikishatembea kilomita 100,000 itakuwa fresh. Ukirudishia compressor ile ile kuna tatizo gani?
Sasa dia hawa waliotengeneza magari kila mtu anajua kabisa jinsi alivyotengeneza ile gari na jinsi alivyoiweka ile compressor kutokana na umeme aliyoifunga pale. Na ndio maana tunarudi kule kule yani kwamba waliofunga hizi nani hizi umeme nani compressor za umeme
Ni walitumia ile luxury, yani kwamba gari isipate shida sana, kwa sababu unajua compressor ambayo unatumia pump kidogo na ina nguvu fulani hivi, sawa eh? Yani hata pale wakati compressor inapiki unaisikia kabisa kwamba compressor imefanya nini, imepiki. Lakini ya umeme huwezi kusikia, yani yeye ni manual kwamba inajiunga yenyewe inajikata yenyewe, huwezi kuisikia. Lakini ukifunga ya pump lazima utaisikia.
Hata imetoka nani, imetoka showroom sasa hivi hapa.
Imeagizwa.
Cha kwanza ile angalia evaporator.
Kuna aina tofauti ya zile AC gas zinazowekwa kwenye magari.
Compressor ndio inayosababisha kuna nini, kufa compressor. Narudia tena.
Sisi tumekuja kwa ajili ya lengo moja tu. Lengo letu ni kuangalia, je, umekuja na gari gani? Lengo letu ni kuspot wewe kama mtu umekuja kwenye event, unakuja na gari gani? Unaweza kuwa umependeza lakini umekuja na gari baya. Unaweza kuwa hujapendeza na umekuja na gari kali. Hii inaitwa The Gear. Leo tupo katika segment ya Ndinga, lakini lengo hasa ni kuspot magari mbalimbali ambayo watu wamekuja nayo katika event. So leo tuko hapa katika event ya Marioo na tupo kwa ajili ya kuspot watu wote, either awe mtu maarufu au awe mtu yeyote ambaye anamiliki gari kali ama la kawaida. Kazi yangu ni kuspot magari yote ambayo yamekuja katika event, na lengo hasa ni kuambia watu kwamba sio kupendeza tu, unahitajika kuja na magari makali, na sio tu lazima hao wasanii, watu maarufu, lakini hata mtu yeyote ambaye ana gari kali, mimi nakuwa inspired na naletea kwenu. Brother, mambo vipi?
Poa poa, vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa. Eh bwana, hii ni Range Rover gani boss?
Hii ni Vogue, Range Rover Vogue.
Autobiography eh?
Yeah.
Ya mwaka gani hii boss?
2018.
2018. Na kwa nini hujaamua ku upgrade kuifanya kama 2022, 2024?
It's comfortable the way it is.
Comfortable hapa hapa.
Comfortable the way it is.
Yes, na decision ya wewe kuamua kuja na hii leo ilikuwa ni nini, au ilikuwa karibu wakati wa kutoka getini?
It's just I love this car. I love Range Rover.
Alright. Na zipo nyingine kama hizi labda nyumbani au ushakuwa na nyingine kama hizi au kali zaidi ya hii?
Sio sana, kidogo tu.
Kama ipi nyingine? Usitubanie bwana, sisi wote wapenzi wa magari. Mimi na mashabiki wangu wote sisi ni wapenzi wa magari. Sisi hatujali kingine, ni magari tu.
Kuna Brabus.
Brabus.
Yeah, kuna Benz.
Ipi ya mwaka gani?
2023.
2023 Brabus.
Yeah.
Lakini which one is the best? Yani katika yote selection yako gari gani ambayo ndio best kati ya zote?
Range Rover.
Range Rover. Watu wengi wana complain Range Rover zinakuwa na matatizo mengi hasa kiufundi na nini. Ushakutana na usha experience hicho kitu?
Not on my cars. Not on my Range Rovers.
Yeah.
Maybe if they are buying the Scraps one.
Team Range Rover. Okay brother, nashukuru sana. Mimi naitwa Jerry, sisi tunatokea The Gear and enjoy the show bro. Asante sana. Eh bwana, sisi tumekuja kuangalia magari. Yes, kuna event kubwa na leo ni uzinduzi wa album ya Marioo. Tunapata support kwa watu na ukiangalia rangi hii sio black, ni kama blue metallic hivi, ni dark blue. Sogea karibu. Hii sio black. Ukiangalia unaweza kuona kama ni black, lakini kama blue metallic, na pia na rim moja kali sana. Hii haijawa upgraded, lakini ni original yake kabisa iliyokuja nayo, na ni gari fulani binafsi mimi mwenyewe naipenda sana. Hizi Range Rover kuna mbili, kuna hii ya kawaida autobiography, alafu kuna ile long base imeandikwa hapa L. Ile inakuwa ni ndefu zaidi ya hii. Ile ni kwa ajili ya watu ambao kama presidential car, wa viongozi na watu mbalimbali. Hapo ukiona gari yote kama hii hapa inaandikwa L, ujue hiyo inaitwa long base na ni maalum kwa ajili ya watu maarufu ama viongozi mbalimbali Ambao wanatumia gari kama hizi. Hii inaitwa The Gear, tupo kwa ajili ya kuspot magari mbalimbali katika event. E bwana, nimespot Subaru moja nikasema ngoja niisogelee katika event. Kuna mtu kaja na Subaru moja nzuri na nikasema ngoja nimwangalie ni nani, kwa sababu unajua nini ambacho kinaendelea sehemu ambapo mimi nimesimama, watu wanaokuja ni watu ambao kidogo aidha anafanya kazi ya sanaa au ni mtu wa karibu na mwenye events, yani Marioo, na nikasimama nikamuomba bana nizungumze naye. Brother, mambo vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Kinyewezi?
Bwana, nimekutana na brother hapa anaitwa Vanillah na anafanya kazi nzuri sana ya sanaa, na tutaplay nyimbo zake mbili tatu muone kazi yake. Leo nimekuona uko na Subaru boss.
Naam.
Hii ni Subaru gani?
Hii Forester hii CH5.
Forester.
Yeah.
Hiyo ni team Subaru.
Ah, mimi ni timu usafiri tu, timu magari, timu kielezi. Gari yoyote ambayo inanitoa sehemu moja kunifikisha sehemu nyingine safi yani.
Je, gari imepatikana kwa kazi ya sanaa au ilikuwa before hujafanya kazi ya sanaa, ilikuwaje?
Ah, hii ni sanaa tu, ni muziki wenyewe ndio umeleta usafiri.
Eh bana, shukrani sana. Shukrani sana boss kwa kila kitu. Ila nilitegemea Subaru ingekuwa na makelele sana tajiri.
Si.
Haina kelele
Kabisa, kwa sababu inaendeshwa kistaarabu sana. Hii ya kistaarabu, hii RPM ya 2 haizidi hapo. Kwa hiyo haiwezi kuwa na kelele.
As you know. As you know, anama.
Sina cha Sunday wala sina cha Monday, sina wapambe wala sina tamani, ila najikubali kushinda hata wenye vidali, ila najikubali kushinda hata wenye vidali. Sina kibandani ila nina kibali kutoka kwa Manani alonipa uhai. Hata mjipange pange mniponde ponde, sina unyongi. Hata mnichanje chanje mniroge roge, sina unyongi. Asante Muumba, unabaya wewe, watu wanakuja unanipa wewe. Asante Muumba, unabaya wewe, watu wanakuja unanipa wewe.
Kama nilivyosema, sisi kazi yetu ni kuspot magari. Hatuna mambo ya amevaa nini au amependeza hajapendeza, sijui nguo shingapi, sijui vitu gani. Sasa hapa nimespot moja kati ya Prado moja kali sana, na nikasema okay, sio mbaya, ngoja niende niangalie Prado kaja nayo nani. Brother, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari.
Vizuri.
Shwari kabisa. E bwana, tuko na producer wa Marioo, Abba. Ni producer na ni manager pia, si ndio? Ana mchango mkubwa sana katika kazi ya Marioo. Sisi bwana, sisi hatuangalii amependezaje, sisi tunadili na gari, au sio? Gari iliyokuja nayo bwana. Hii gari gani tajiri?
Bana, hii hapa ni Land Cruiser Prado.
Yeah.
Yes.
Na ni gari yako ya ngapi?
Sikumbuki, lakini inaweza kuwa gari yangu ya ngapi kumiliki au gari yangu ya ngapi kwenye yadi.
Yadi sasa zimepaki ngapi?
Hapa hivi sasa hivi pengine kuna gari tatu.
Gari gani na gari gani?
Gari tofauti tofauti, nitapostia ataona.
Kwa nini umeamua leo kuchagua katika event uje na Prado?
Kwa sababu it's a black, unajua ni Black Panther, na mimi leo outfit yangu ni black black, so nikasema ngoja nitumie black leo.
Sisi unajua tunataka kuspot watu na magari yao, au sio? Lakini kwa mfano next time ukitokea party za mchana unakuja na Prado hiyo hiyo au kuna gari ya mchana pia?
Nakuwaga mara nyingi na Discover.
Discover.
Yeah.
Okay, shukran sana Abba, kwa pamoja sana. Hii the gear one. All right.
Oh, yeah. Kutoka alo.
It's Caniba.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015.
Hapa tuko na Maybach S680. So Hii ni gari ambayo tumeispot katika event na hatujajua bado nani ambayo amekuja nayo gari hii. Moja kati ya gari kali sana, comfortable na ni presidential. Ni gari ambayo ukikaa siti ya nyuma wewe mwenyewe unaonekana kama vile bonge moja la kiongozi au mtu mmoja mwenye nyadhifa. So let's wait and see nani ambaye anashuka na chuma kama hili, bonge la balaa.
Niomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my number, namba moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana, tushawana, ndo tushawana, ndo tushawana.
Mwenye show yake mwenyewe naye akaamua asije kinyonge. Unajua nini? Ukiwa mwenye show ama ukiwa ni msanii au ukiwa mtu yoyote ndio maarufu ama ndio the main of the events, unatakiwa uje kibabe. E bwana, brother Marioo kaja na Maybach katika show yake na amefanya hivi makusudi kwa sababu unajua nini, Maybach ni muundo kama wa Benz S-Class zile new model. So ni gari ambayo kwa ajili ya mtu ambaye ni maarufu, mtu kiongozi ama mtu yeyote. So anapokaa siti ya nyuma na mama pembeni anakuwa very comfortable. Maybach amekuja nayo Marioo, the main event, na yeye ndio event yenyewe. So unajua watu wengi sana ameconcentrate kwenye kuvaa. Anapofika katika event ana concentrate avae nini, lakini kwa wenzetu ambao wako nje, ukiwa kama celebrity ama mtu yoyote tu unahitajika kwenda katika event na ni mtu ambaye una wadhifa fulani, unaanzia kuanzia kwenye gari, gari gani ambayo umekuja nayo, na je, gari hiyo ikoje, inaendana na wewe? Yes, hii inaitwa The Gear. Shukran sana kwa Director Zosa kufanya jambo lote hili. J Spare Production, mimi naitwa Jerry ama unaweza kuniita 255Jerry. See you next time. Maybach.
Yo, yo. Bombo.
Ah, kutoka alo kama utani moyoni ameingia nami nimeshazama. Tulikutana TikTok ndo mwanzo kufahamiana, mara ghafla bin vu, kila kitu tunaendana. Ameninasa kaulimbo, sitaki acha kumtazama wewe. Penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Sasa nataka wajue unanipenda, niite baby, baby wangu. Kwa wasioamini we ni wangu, niite mai, mai wangu. Hata ukiniposti caption andika sweetie, sweetie wangu. Wakija kukutongoza wambie nina mpenzi, mpenzi wangu.
Konde boy come number one. Mwombe Mungu uzima, tatizo la mapenzi kanituma mimi nikupe nikupende, iwe mabonde milima, we fly any weather, rubani ndo mimi wa upendo, nikupe nikupende, mwoga kuchiti notice ya uongo ndo kabisa siwezi, likizama unotamba ni mwezi na kuposti wajue sijiwezi, baby ona penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika. Ah, mimi nataka wajue kama unanipenda niite baby, na kama ukiniposti Snapchat niite mai,